Ni mara ya nne. Timothy Ndayala ameotea mara tatu. Nafasi sasa Jackson Jwang kwake Patrick Sombe. Patrick Sombe Kanjum ameikosa nafasi baada ya pasi murua yake Jackson Jwang Mula alipenyeza lovely pass, pasi ya upendo. Patrick Sombe Kanjum alikuwa anaitafuta far post kule, ameshinda kuimalizia pasi tamu yake Jackson Jwang Mula. Patrick Sombe Kanjum. Sheria ile ya handball naye pia ina marekebisho kila siku, na pia ndani ya kombe la dunia utaona sheria mpya mbalimbali. Ainea Ndete naikosa. Bano Mondi unauliza maswali. Bano Mondi alitiririka tiriri uzuri pale, akaingia ndani na kuachia fataki, lakini shuti lake likaishia off target. Ainea Ndete, jaribio lake Ainea limeenda kwa
Coaches, your first point against Gor Mahia. What's your assessment for your team performance?
I think it's a good effort from the team. It's a good, during our first leg, we had some inferiority complex catching up. But today I've seen the boys have come up and confidently they have played well and missed some chances, which maybe they would have converted. But all the same, it's good to get that 1 point from the champions.
With one game in hand, what would be your general assessment for your team's performance for the whole season?
I think in the second part of the league we have done well. We have I think attained our targets, and it's up to us now to make sure that if we can crown it by a victory in our last match, then it will give us what we want at the end of the season, which is the top 10.
Are you looking forward to a win for the next match? And what are you going to put in your players' mindset for that coming fixture?
I think this is a problem that in the shortest time possible, I don't know if we will have much to do, but we've been having a challenge with the finishing. You can see we are creating chances, but we miss them so easily. So hopefully we can come up confidently in our next match and score and then defend.
Thank you so much, Coach.
The second half when we came in, it got a little bit better. But we were more relaxed to play. If you look at how we started in the first half, you need a lot of motivation to play such games. And we have achieved our goal. The opponent who have achieved, they are not relegated. They are in the league still. But we needed to do more than we did. I wasn't too happy with how we played in the second and the chances that we created and how we also allowed at the back. We gave a lot of chances. We were not properly organized. But in all fairness, it's okay. We're going back and we want to finish very well in our next match.
Speaking of finishing very well, is that considering with the number of points that you have? Are you looking forward to finishing with 70 points and above?
It comes with a lot of factors. Maybe you, I don't know, the statistics will tell you. Best team, best defending team, conceive goals and all that. So we just have to focus and get there and win and do well. Not just win, but do well, because of course our fans will come in numbers. And so we want to present ourselves in a very positive way that we deserve to win the championship, that we've done well in the whole league. And so it's very important to come on Sunday and do well for our fans to be happy.
Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254TV, achia mbali Bonga TV Media, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tunaongea kuhusu mchezo wa mpira wa miguu ambao umezaragazwa katika uwanja wa Raila Odinga Stadium ndani ya gatuzi la Homa Bay. Sasa Gor Mahia walikuwa na kabanako na timu ambayo inajulikana kama Mara Sugar. Ikumbukwe kuwa huu ni mchezo ambao uliratibiwa kuchezwa, lakini kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma pazia, ile hali ya watu wa Mara Sugar kusema kuwa Uwanja wao ungekuwa kule sehemu za Mwea, lakini FKF, shirikisho la soka nchini Kenya, wakasema kuwa uwanja wa Mwea kule maeneo ya Kirinyaga haufai, kwa maana ni kilomita kadhaa mbali na viwango ambavyo wao wameweka wenyewe. Sasa wakawaambia hakikisheni ya kuwa mmechukua tena uwanja mwingine. Sasa wakaamua kupeleka huu mchezo katika uwanja wa Raila Odinga Stadium, gatuzi la Homa Bay. Ni mchezo ambao umefana zaidi, mashabiki wamefika kwa fujo kuhakikisha kuwa wameshabikia vilabu vyao Gor Mahia na Mara FC. Sasa wametoka sare ya 0-0. Ni mchezo ambao tulikuwa tunatarajia Gor Mahia wangepata ushindi mkubwa zaidi, lakini this time Gor Mahia wameamua kudisappoint mafans wao, kwa maana wengi walikuwa wanatarajia Gor Mahia wawachabange hata mabao 3-0 au hata 2 au hata 5 hivi, lakini sasa maji yamezidi unga, wameamua kuweka draw. Sasa Gor Mahia wametoka 0-0 na Mara Sugar. Huu ni mchezo ambao wengi walikuwa wanatarajia Mara Sugar wapoteze, lakini Gor Mahia saa hii ukiangalia vizuri ni mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya, maarufu kama Kenya Premier League ama SportPesa Premier League, of which currently they have nothing to lose. Lakini kuna mchezo ambao tunautarajia zaidi siku ya Jumapili pale ambapo Gor Mahia watakuwa na shuka dimbani na Nai Boys. Ni mchezo ambao utafana zaidi, kwa maana ukiangalia kwenye jedwali la ligi kuu nchini Kenya, Nai Boys saa hii wako katika nafasi ya 5 na pointi 50. Sasa tulikuwa tunatarajia bana Mara Sugar ndio wangechabangwa na Gor Mahia, lakini mchezo umekuwa hivyo. Unajua mara nyingi huwa wanasema kuwa mchezo wa mpira wa miguu tunasubiri hadi dakika 90 ndio angalau tutapata kujua 1 2 3 kuhusu huu mchezo mzima. Hata ukiangalia jinsi kocha wa Gor Mahia huyu raia wa Ghana alivyokuwa anaongea na waandishi wa habari, ni kama pia yeye amekuwa disappointed in one way or the other. Ni kama Gor Mahia waliingia uwanjani kama wamewa underrate wana Mara, na ndio kwa maana ikapelekea hawa ma underdogs kufanya udambi udambi wao kuhakikisha kuwa wamepata draw. Gor Mahia wakati huu wako kifua mbele na pointi 69, alafu wanafuatwa unyo kwa unyo na AFC Leopards na pointi 64, Police FC pointi 54, huyu anajulikana kama Nairobi United nambari 5 na pointi 50, vitu kama hivyo. Lakini Sofapaka wameamua kuuaga huu mchuano. Kwa hiyo ni mchezo ambao unajua tutafika katika sehemu husika kuhakikisha kuwa tumekuletea udambi udambi ambao unafanyika katika uwanja wa Nyayo siku ya Jumapili, Gor Mahia wakikabana koo na Nairobi United, na pale ndipo Gor Mahia watatawazwa kama mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya maarufu kama SportPesa Premier League. Ni mchezo ambao utafana zaidi. Najua hata saa hii bado wanauza tiketi ya kufika katika sehemu husika na kuingia uwanjani kuhakikisha kuwa umeshabikia Gor Mahia na vile vile Nairobi United. Najua ni mchezo ambao utakuwa umefana zaidi. Hii itakuwa inaitwa The Nairobi Derby, tuite hivyo, kwa maana Nairobi United wanatoka Nairobi, alafu Gor Mahia pia mara nyingi huwa wana spend wakati wao ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo tusubiri tuone mchezo huu utakuwaje. Ni mchezo ambao unajua utafana zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ni Habari 254 TV, achia mbali Bonga Tube Media. Tunadadavua mengi kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi katika uwanja wa mchezo wa mpira wa